Yakobo na Yohane, mitume wa Yesu, wakimwambia Yesu,
Mwalimu, twataka utufanyie lolote
utakalo kuomba. Hawa walikuwa karibu sana na Yesu, na ndio maana waliweza kutumia lugha ya namna hii:
Wataka
utufanyizie lolote utakalo kuomba. Na Yesu anawauliza, haya, mwataka niwafanyie nini? Walijibu,
tujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Na Yesu anawaambia, hamjui mnaloliomba. Maana yake nini? Hamjui mnaloliomba. Nataka kuambia, hamjui masharti mnayopaswa kuyatimiza ili mjaliwe hayo mnayoyaomba. Na Yesu sasa anawaambia masharti yenyewe. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Ninakubatizwa ubatizo mtakaobatizwa mimi? Wao walifikiria juu ya kikombe cha divai ya kawaida. Wanasema divai tunakunywa kila leo. Kwa hiyo wakajibu kwa urahisi,
Twaweza.
Wanaweza. Hicho kikombe atakachokinywea Yesu na ubatizo atakaobatizwa ni kule kukataliwa na watu, kuteswa mateso mengi, kuuawa, na sadaka yake ya msalabani. Ndio hicho kikombe anachozungumzia Yesu, ndio ubatizo anaozungumzia. Hawa mitume Yakobo na Yohane hawakuwa wanafikiria juu ya mateso. Lakini hata hivyo Yesu anawapatia zawadi ya kuwa mashahidi, anawaambia kikombe nitakachokinywea na nyie mtakinywea, na ubatizo mtakaobatizwa mtabatizwa. Maana yake mtakufa kama mashahidi wangu. Walijaliwa hilo, pamoja na kwamba hawakujua walichokuwa wakiomba, lakini kwa vile walimpenda Yesu, Yesu aliwapenda, basi aliwajalia haya. Kawaambia, lakini habari ya kuketi mmoja mkono wangu wa kuume na mmoja mkono wangu wa kushoto, hilo sio juu yangu kuwapangia. Baba mwenyewe atawapa wale aliowaandalia. Kwa hiyo ndio walitaka nafasi ya heshima katika ufalme wa Yesu. Sasa tujiulize, kwa nini Mama Kanisa leo hii alituwekea Somo kama hili, je, na sisi tunamuomba Mungu atufanyizie kile tunachokitaka sisi? Sisi tunamuomba Yesu, tunamuomba Mungu atujalie uzima wa milele katika ufalme wake. Tumeumbwa kwa ajili ya uzima wa milele. Tumeumbwa ili twende mbinguni, na ndilo tunaloliomba. Hakuna mtu hapa asiyetaka kwenda mbinguni. Hakuna asiyetaka kuishi milele. Hakuna asiyetaka kufufuka siku ya mwisho. Wote tunaliomba. Tunaposali ndilo tunaloliomba, tupate uzima wa milele. Na Yesu anatujibu sisi kila mmoja wetu, hamjui mnaloliomba. Unaweza kusema hatujui namna gani na sisi tunajua kwamba tunaomba uzima wa milele. Hatujui masharti tunayopaswa kuyatimiza ili tulipate hilo tunaloliomba. Masharti gani? Wewe unajua kwamba ukitaka uzima wa milele, ukitaka kwenda mbinguni mwisho maisha yako hapa duniani, sharti la kwanza ufanye toba ya kweli. Sisi ni wanadamu wakosefu, ndio tunapaswa kufanya toba, toba ya kweli. Tunapaswa kuichukia dhambi na kuacha dhambi na kutengeneza yale tuliyoharibu kwa madhambi yetu. Sharti la kwanza. Sasa na Yesu anatuuliza sasa, anamuuliza kila mmoja, yule adui yako uliyemuua unaweza kumrudishia uhai wake? Wewe utajibu hapana. Ndio maana uhai mali ya Mungu, si mali yako. Umeondoa uhai wa mtu, damu yake amejia tu kutoka ardhini. Sasa unaweza kurudisha uhai? Huwezi. Yesu anakuuliza, je, uko tayari kuwalea wale watoto wake aliowaacha na kuwahudumia wote wale waliokuwa wanamtegemea yeye? Hapo unajibu nini? Wewe uko tayari kulea watoto wa adui yako uliyemuua? Unajibu siko tayari. Uko tayari? Uzima wa milele sio wauaji eti. Wauaji hawaendi mbinguni. Je, uko tayari kutengeneza au kuwarudishia heshima yao wale wote uliowaharibia sifa Maneno ya mdomo wako? Uliongea mabaya juu ya mtu au ulisingizia ukafukuzwa kazi. Uko tayari kumrudisha kwenye hali?
Je, fuatana na hivyo unavyoishi unyumba juu ya ndoa, je, uko tayari kufunga ndoa au kuachana na huyo mzinzi mwenzako?
Hapo unajibu nini?
Nimwache nikalale wapi? Nile nini? Nivae nini? Hela ya usafiri nipate wapi? Kodi ya nyumba, watoto wangu watunzwe na nani?
Namuuliza Mungu ujue.
Mimi nitakaa na watoto wangu.
Kana. Lakini mbinguni uingie.
Na zile nyumba zako ndogo uko tayari kuziacha?
Uko tayari kutimiza wajibu wako katika ndoa yako?
Umemwekea mke wako na watoto wako sheria.
Anayeweka sheria ni wewe au Mungu? Mungu aweka sheria. Sheria gani?
Mapendo, heshima,
Uaminifu kwa watu wa ndoa, si ndio? Maagano hayo uliyafanya mbele ya Mungu na kanisa lako. Sasa waishi kwa sheria zako. Hauko mwaminifu kwa mwenzako wa ndoa, mbinguni utaingia vipi?
Kuna heshima
Kwa mwenzako wa ndoa, mbinguni unaendaje? Wewe hauko mwaminifu, waishi kama jogoo wa kijijini, kila mtetea habari yake, mbinguni waingia vipi? Ili mbinguni kwa wazinzi. Na tena unahalalisha hali hiyo. Ukipatwa na ukimwi unasema ni ajali kazini, ni kazi. Mbinguni utaingia? Unataka uzima wa milele? Yesu anakuuliza,
unaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Unaweza? Kwa maneno mengine, uko tayari sasa kurudisha mali ya wizi na faida yake?
Umeunguza nyumba ya jirani, uko tayari kujenga? Kama uko tayari, manake huna toba ya kweli, ni maneno. Je, uko tayari sasa kutofautisha kati ya mali iliyo yako na isiyokuwa yako? Au walikufanyia kazi na ukuwapa ujira wao, uliwarusha au ulichelewesha ujira wao. Uko tayari sasa kufidia? Uko tayari kutumia kikombe utakachonunua nyumba? Ulisema uongo mahakamani na jirani yako sasa hivi anasota gerezani. Uko tayari sasa kurudi mahakamani urudishe uongo wako? Jirani yako sasa aachiwe, arudi. Ni wazi na wewe unaweza ukafungwa sasa ukirudi na ukatangaza uongo wako. Lakini ndio dawa chungu unayopaswa kumeza iwapo unataka kupona. Kusema uongo, rudisha uongo wako kwa namna ile ile. Kama iliandikwa kwenye gazeti, basi andika kwenye gazeti lile lile. Na wewe ulisema uongo sokoni, urudi pale pale. Mahali pale pale kwa njia ile. Lazima utengeneze hiyo ya karibu. Uko tayari? Kama uko tayari, basi hujui unaloliomba. Maana masharti ya kupewa hutaki kuyatimiza. Je, uko tayari kumrudia Mungu? Kuongozwa na Mungu katika maisha yako na sio kujiongoza wewe mwenyewe. Yesu anakuuliza, je, uko tayari kuungana na mimi nikae kwako na wewe ukae kwangu, nikujalie uzima milele? Uko tayari kunipokea mimi katika Ekaristi Takatifu? Leo Dominika jinsi Baba Mtakatifu anatuambia tualike wote na pia twende kwenye karamu, tuishiriki karamu. Karamu gani? Karamu ya Ekaristi Takatifu. Yesu anakuuliza, uko tayari kushiriki karamu yangu? Tumewekewa sheria na Mungu na pia kanisa lake kwamba siku ya Jumapili, siku ya Bwana, ita tushiriki sadaka ya misa takatifu. Tushiriki. Kwa tunakuja wengi kanisani, sawa? Lakini sio wote wanaokuja wanashiriki, wanahudhuria. Iko tofauti ya kuhudhuria na kushiriki.
Na wenzako, ukatoa sadaka, haidhuru ndogo au kubwa. Wakati wa kupokea Ekaristi ukajiweka kando, usongei kwenye meza ya Ekaristi, hapo umehudhuria, hukushiriki. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba ukienda kwenye karamu, usipokula chakula cha karamu na kunywa kinywaji cha karamu, umehudhuria, hukushiriki. Na kama ulikuwa na nia ya kula na kunywa alafu kutoa chakula na kinywaji, unasema wameninyima karamu yao. Naona Kilele cha karamu yoyote ni pale unapokula kilichoiva na kunywa kilicho kitamu, au unasema ndivyo au sivyo? Sasa na katika karamu ya Ekaristi takatifu kilele chake ni pale unapopokea Ekaristi, na Yesu anatupa amri, twaeni mle nyote. Huu sio mwaliko wala si ombi, ni amri. Twaeni mle nyote mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Wanasema aulaye mwili wangu kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu na mimi ndani yake. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ndio sharti la kupata uzima wa milele upokee Ekaristi. Anayepokea anao uzima wa milele. Na Yesu anasema nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa wewe unapokea? Yesu anapokuuliza, je, leo utapokea? Leo hapana, tafadhali usije kwangu. Leo bosi wangu yupo. Bosi yupi? Huyo mzinzi mwenzako ndio bosi wako. Mungu sio bosi. Mzinzi mwenzako ndiye bosi. Namwambia Mungu, usije kwangu leo. Leo nyumba yangu haina nafasi kwa ajili yako. Bosi yupo. Sasa kama huyo bosi wa kwako atampatia uzima milele, vyema, lakini mbinguni huingii na wala hutaki kuingia. Umekataa kuungana na Yesu hapa hapa duniani, ndio utaungana naye mwisho wa maisha yako. Yeye aliyekuumba na anakutegemeza katika uhai, hutaki aingie ndani mwako na wewe ukae ndani yake, hutaki. Kama ni hivyo, je, unajua unaloliomba? Alafu bila wasiwasi, bila aibu, unaomba hapa hapa mbele ya watu wote, Baba, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utaomba Hiyo sala utasali au hutasali? Na kuuliza utasali au hutasali? Utasali. Utupe
Kesho kutwa na mtondo na mtondogoo na siku zote, na ni chakula cha kila siku. Tupe leo mkate wetu wa kila siku.
Na Mungu akamwambia, mwana,
Mkate huu twaa ule
uishi milele.
Kula uishi milele. Baba, tupe leo mkate wetu wa kila siku.
Upokee huli
Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Baba, tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tupe leo mkate wetu wa kila siku.
Huyu Mungu akueleweki. Huyu Mungu unayemuomba anakupa unachoomba na hupokei. Ni mtani wako. Nakuuliza, Mungu ni mtani wako? Kama upokee, kwa nini unaomba? Je, unakijua unachokiomba? Hujui, ndio maana hata ukipewa hupokei. Alafu jiulize,
Kama wewe zawadi ya Mungu hupokei,
hupokei ya kanisa takatifu, hupokei zawadi ya uzima wa milele. Je, Mungu ndiye atakayepokea zawadi zako wewe? Nawaambia Mungu,
kwa kweli Mungu, chakula chako sitaki, nimeshiba. Na chakula bora zaidi hiki cha kwako hakina maonjo.
Eti hakina maonjo, na huku naimba kwamba eti kina utamu wa kila namna.
Hakina maonjo, ni hafifu, tena hakishibishi. Nina chakula bora zaidi, lakini Mungu, kwa vile wewe una shida kuliko mimi, pokea hii kuku ikusaidie.
Unatoa zaka, sadaka ya kuku, nampa Mungu 1,000. Nakupa Ekaristi, chakula cha uzima wa milele, upokee. Nafikiri yeye ndiye anapokea ile fedha yako, eti zawadi za Mungu upokei, Mungu ndiye atapokea sadaka yako. Sadaka yako Mungu atapokea. Sadaka tutatoa au hatutoi leo?
Na wauliza tutatoa au tutoi?
Natoa Ekaristi utapokea. Kama utapokea Ekaristi lazima anaenda. Kama unapokea Ekaristi, hata kama huna hela ya sadaka, namwambia Mungu, Mungu angalia, kwa kweli mimi sina kitu,
Na kutolea umaskini wangu kwa ajili ya uenezaji wa Injili.
Mungu anapokea sadaka ile, sadaka tosha.
Lakini upokei
hata ukitoa milioni milioni mbili kwa Mungu, kwake una soko. Na kuuliza, kuna soko kwa Mungu?
Kama upokei zawadi ya Mungu, basi na zawadi yako kwake inapoteza maana.
Alafu pia tunajua uzima milele ndio unajiweka kando, si ndio? Alafu naimba
twende kwa Bwana, maana tumeitwa. Twendeni, twendeni kupokea, twendeni tukale mkate wa uzima.
Lakini waamki, unakaa vile.
Baada ya kunywa unaimba pia wimbo wa kushukuru. Unashukuru kwa kitu gani na wewe?
Naona vitendo vyako vimetumana, inapendeza. Na waulize, inapendeza? Kama umenyamaza maana unaona inapendeza. Sasa Yesu anasema hamjui mnachokitenda, maana hamko tayari kutimiza masharti ya kutoa hicho mnachotaka. Masharti yenyewe unayafahamu. Shika amri, fanya kama. Halafu katika Injili ya Marko tunasikia vile vile kwamba wale ndugu wawili walipomwomba Yesu, mmoja akae mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto katika ufalme wake. Wale mitume wengine walichukizwa na kitendo kile. Walipoona hawa ndugu wanatafuta nafasi za utawala katika ufalme wa Mungu. Na Yesu alitoa nafasi hiyo kuwafundisha. Akawaambia, watawala wa dunia watawala kwa nguvu, na wakubwa wao kuwatumikisha. Sikia maneno kama hayo, naweza kusema ni kweli, lakini mimi sio mtawala wa dunia. Wewe utawali dunia. Lakini je, nyumbani kwako mwenyewe mtawala ni nani? Na wauliza, nyumbani mtawala ni nani? Hamjui? Tunaona tu baba eti ndio mtawala. Yesu hawapendi watawala. Na katika familia zetu hatutakiwi kuwa na watawala. Tunatakiwa kuwa na viongozi, sio watawala. Katika baadhi ya familia, baba ni mtawala, anaweka sheria kwa mke wake na watoto wake, anawatandika mama watoto na watoto wenyewe, anachukua mali ya familia anaitumia katika nyumba za starehe. Hajali wale katika nyumba yake wanaishi vipi. Nyumba inakuwa si nyumba bali gereza, na baba anakuwa ni mkuu wa gereza. Hao ni watawala wa dunia, hao ni wapaganini na sio Wakristo. Neno la Mungu linasema wazi wazi kwamba watoto wako watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Ndivyo inavyopaswa katika nyumba yako. Sasa waulize, hivi nyumbani mwako kuna meza? Ipo meza au hakuna? Meza inayozungumziwa katika maandiko matakatifu sio meza kama altare yetu hapa.
Sio meza namna hiyo, sio ile meza unapowekea vifaa vya kuandikia. Sasa nakuuliza, katika familia, katika nyumba yako, wewe baba na mama na watoto wote mnakula chakula kile kile katika meza moja na kwa wakati mmoja, mnakula pamoja? Au labda baba anatengewa cha kwake na anakula peke yake? Mambo yako mnakula pamoja? Ni kitu kigeni eh? Mila na desturi zetu hazituruhusu. Lakini hizo mila na desturi ni za kipagani, sio za Kikristo. Maanake bado uko katika upagani wako. Kama huwezi kukaa na watoto wako wewe mwenyewe, niambie, hao watoto umemzalia nani? Kama watoto hawawezi kukaa na baba yao, wakakae na nani? Sasa Yesu anakuuliza, je, sasa uko tayari kuonyesha heshima ya familia yako? Je, hiyo familia yako ni shule ya mapendo? Majirani na watu wa dini nyingine wanaweza kujifunza ya mapendo kwa kufuata mfano wa familia yako. Alafu leo katika Dominika Misioni tunaambiwa sisi sote ni wamisionari, tuliobatizwa katika Kristo ni wamisionari. Unashiriki unabii wa Kristo, ukuhani wake, na ni warithi pamoja na Kristo katika ufalme wake wa mbinguni. Katika familia yako sasa, unapokuwa na mtu ambaye kanisani haji, apokee sakramenti, unamshauri, unamsaidia vipi? Kama watoto wako wanaishi nyumba zile ambazo katika nyumba yako wewe mwenyewe, niambie, wewe ni misionari wa aina gani? Wewe ni shahidi wa Kristo wa namna gani? Kama jirani zako, rafiki zako, na wafanyikazi wenzako, watu uliozoeana nao hawaishi vizuri kama Wakristo, je, wewe unawasaidia vipi? Unajali wokovu wako? Kazi ya Mungu unaifanya? Kazi ya Mungu ni kuokoa roho zao. Je, unashiriki kazi ya Mungu? Kama hapana, sasa Yesu anakuambia hujui unaloliomba. Kwa maana nyingine, neno la Mungu siku ya leo linatuita tumrudie Mungu kwa moyo wote. Sisi ni wanadamu wakosefu, ni wadhambi, lakini Mungu hapendi mdhambi yeyote apotee, na amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni, Yesu Kristo, aje si kwa ajili ya wenye haki, si kwa ajili ya watakatifu, amekuja kwa ajili yetu sisi wa dhambi, ili makusudi tumrudie Mungu. Tubadilike, tuishi kama iwapasavyo watoto wa Mungu. Sasa nyie mnasema kubadilika au kuendelea vile vile? Kubadilika kudumu, kuendelea vile vile ni Na wauliza kubadilika uendelee vile vile? Ubadilike. Sasa tusimame tukiri imani yetu tukimuomba Mungu atusaidie tuweze kuishi vizuri kama iwapasavyo watoto wa Mungu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.